Mimi sitaki kuja na watoto kule. Mimi nimekumind wewe peke yako. Wewe peke yako ndio nimekumind kule.
Hilo nililijua kitambo sana. Mtoto nishapelekea mama na nikamdanganya naenda Mombasa kutafuta kazi. Juu sitaki ajue kama naolewa tena.
Bas, mimi nakupendea hapo wewe. Mimi nakupendea hapo hapo wewe. Wewe wafikiria haraka haraka kama vile kompyuta. Hata ukikuwa na kompyuta hivi, wewe uko mbele, umeipita ile. Wewe.
Hiyo nishamalizana nayo.
Wewe. Ah. Haya, vipi?
Si basi bado kuja kwako sasa. Hebu niambie naja lini. Mimi niko ready kabisa.
Ah, kule kwangu wewe nipatie kama siku mbili hivi. Kila kitu kitakuwa kiko shwari. Mimi mipango yangu mikubwa bana. Si wajua balozi vile alivyo wewe. Mimi nitapanga kila kitu pale. Ni organize kila kitu, cheki defense iko sawa, alafu mimi nikubwage ndani pale.
Kwani una wasiwasi gani? Si uliniambia niache mume wangu nije kwako. Kwani una wasiwasi bado tena?
Ah, sina wasiwasi. Si unajua kila kitu nikujipanga.
Mhm.
Safari ya kesho upangwa leo. Sasa kwa hivyo lazima mwanzo tutayarishe mandhari yawe mazuri ili ukija pale wewe mwenyewe upate raha, burudani.
Sasa nije lini?
Leo juma ngapi vile?
Jumanne?
Bas. Sasa wewe nipatie mpaka Alhamisi.
Alhamisi tena?
Wajua nimejiwa na mgeni mjomba wangu kutoka Watamu.
Hakuna cha wageni. Nilipita pale jana, sijaona mgeni kabisa.
Aliingia usiku.
Nilikuwa pale kenye niliona ni ukuta ndio umeanguka. Sema ukweli. Naja kuja leo, naja leo bwana.
Ah, sasa sikiza nikwambie, ule ukuta umeanguka kwa sababu nafanya bado pale nafanya marekebisho ya ile nyumba. Pale nitapajenga kitu pale, hata rais mwenyewe hana kitu kama hicho. Nitapajenga kasri pale. Si unajua mambo ya mabalozi wewe.
Eh.
Kuna senti zangu, fedha zangu nangojea kutoka Uchina. Si unajua mambo yangu mimi kama balozi, mambo yangu ni diasporas. Mimi nadili na vitu vya nje kuingia ng'ambo.
Mhm.
Sasa pale nitapaseti kitu pale. Pale. Ah.